Asante sana meneja
Shusha kidogo mic.
bandari hii ya Mtwara, ndugu Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mtwara,
Ya, shika, sina za kushika.
kamisa wetu wa Mtwara, kaka yangu Dastan pamoja na Dasi, tunawakaribisha sana kwenye hafla hii fupi ya kushuhudia usafirishaji wa makaa ya mawe ya kampuni ya Jitegemee.
Kaluta.
Kwanza ni kushukuru sana Mheshimiwa kwa kutenga muda kuweza kufika kushirikiana nasi. Najua leo ni siku ya Jumapili, ni siku ya mapumziko, lakini umeona umuhimu huo wa kuja kushirikiana nasi kwenye tukio hili la kihistoria kwenye kampuni yetu ya Jitegemee. Kampuni ya Jitegemee ni kampuni ya wazawa ambayo inajishughulisha na uchimbaji wa madini, na kwa sasa tumejikita kwenye uchimbaji wa makaa ya mawe. Kama unavyojua kwamba soko la makaa ya mawe limefunguka sana duniani. Kwa hiyo na sisi kampuni ya Jitegemee tunashukuru Mungu kwamba tumeingia katika kipindi ambacho ni mwafaka kabisa. Kwetu sisi kampuni ya Jitegemee hii tumeingia kwenye historia kubwa ya kusafirisha makaa ya mawe nje ya nchi. Kwa takriban mwaka mmoja tumekuwa tukifanya ambao kampuni ya Jitegemee imekuwa katika operations. Tumekuwa tukiuza makaa yetu ya mawe hapa Tanzania kwenye viwanda vya hapa Tanzania, lakini pia kwa viwanda vya nchi za jirani Kenya pamoja na Uganda. Lakini safari hii na makaa hayo yamekuwa yakisafirishwa kwa njia ya barabara. Lakini safari hii tumepata bahati ya kuweza kusafirisha makaa ya mawe kuelekea nchi ya Kongo kwenye kiwanda cha simenti. Na makaa haya yamenunuliwa na kampuni ya Tanzania Portland Cement PLC, ambao watayapeleka kwenye viwanda vyao vya cement kule Kongo Kinshasa. Meli inayoondoka leo itaondoka na makaa tani 22,000 kuelekea Kongo. Lakini kampuni hii tumesaini mkataba nao, mwezi ujao wataondoa meli nyingine ya tani 40,000 kuelekea nchi za Falme za Kiarabu, kwa sababu pia huko wana viwanda vya cement. Kwa hiyo lakini pia ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwezi ujao tunatarajia pia kuwa na mteja mwingine ambaye atasafirisha tani 50,000 kuelekea Ulaya. Kwa hiyo kampuni ya Jitegemee inaendelea kujitanua na inaendelea kuongeza uzalishaji kuhakikisha kwamba hii window of opportunity ambayo imefunguka nasi tunaitumia vizuri sana. Lakini pia tushukuru sana uongozi wa bandari hii ya Mtwara kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Kwanza ya kutushauri, maana tulikuwa tunaogopa, tumeona kampuni ambazo zinasafirisha makaa ya mawe, tulikuwa tunaangalia, tunajipima, tunasema hivi sisi kweli tunaweza. Lakini baada ya kufika mahali hapa, kukaa nao, wakatuelekeza, tukawaelewa, wakatutia moyo, basi tukaweza na sisi kuingia kwenye mchakato. Lakini zaidi ya yote nimshukuru sana pia mkuu wa wilaya, kamisa wetu, naye alitutia moyo sana, kwa sababu tulifika hapa tukaangalia mazingira ya maeneo ya kusafirisha mkaa, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kwetu sisi ni changamoto kubwa. Mkaa tulikuwa tayari tumeshafikia uwezo wa kuzalisha wa kutosha, wateja tumepata, lakini changamoto ikawa eneo la kusafirishia makaa ya mawe. Tulipofika tulipata eneo kutoka kwa viongozi wetu wa bandari, lakini baada ya kuangalia ilikuwa kidogo, tumeona kidogo mazingira ni eneo ni dogo kwa kuhifadhi mkaa. Lakini tulitoka na kwenda kushirikiana na kamisa wetu, akatusaidia kupata eneo nje ya eneo hili la bandari. Nayo pia ilikuwa ni experiment nyingine ambayo tulikuwa na woga kwamba itawezekana kweli, lakini naye alitutia moyo kwamba inawezekana. Tukapata eneo kutoka halmashauri ya Mtwara vijijini, kilomita takribani 15 kutoka hapa kwenye bandari. Na sisi kwa management, naishukuru pia management yangu, tukakubaliana kwamba inawezekana.
Tukaenda tukasafisha, tukanunua kwanza hilo eneo kutoka halmashauri. Kwa hiyo tukaingizia mapato halmashauri ya Mtwara vijijini na kuweza kufanikiwa kuweka miundombinu ya maji, umeme na kulitumia lile eneo kwa ajili ya kusafirishia mkaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni taarifu kwamba tumekuwa pia wa kwanza kuweza kutoka kwenda kutumia eneo la nje ya bandari kwa ajili ya shughuli za kuhifadhi mkaa wa kusafirisha kwenda nje. Nipende kukueleza kwamba inawezekana, na kwa kufanya hivyo tunaweza tukawavutia wasafirishaji wengi zaidi, na hii bandari itaweza kutumika muda wote kusafirisha makaa, kwa sababu ninajua hofu kubwa ya wasafirishaji wengi ilikuwa ni kupata eneo la bandari, eneo la kuweka kuhifadhi mkaa ndani ya bandari. Hilo mkuu wa mkoa, sisi tumejaribu na imewezekana, na tutaendelea kufanya hivyo na tutaongeza pia consignment yetu kwa sababu eneo tulilopata ni kubwa sana. Kwa hiyo tuendelee kuwashukuru pia hata wateja wetu ambao pia kwa mara ya kwanza waliweza kukubali kwenda kuweka mkaa wao kule nje. Tunajua kuna gharama kidogo zinaongezeka, lakini wao waliamua walikubali kushirikiana na sisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana kwa kushirikiana nasi, na kwa kifupi hayo ndio maelezo mafupi ya kampuni yetu.